Mwanafamilia wa Simulizi Club, karibu katika mwendelezo wa riwaya yetu hii ambayo inakwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo. Hii ikiwa ni sehemu ya 7 ya riwaya yetu ambayo imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba anayepatikana kupitia nambari za simu 0758573660. Na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari ya WhatsApp ya 0743217523, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Moja kwa moja tunaianza sehemu ya 7 ya riwaya yetu hii inaitwa Katanga, Mji wa Kifo. Walifika kwenye kambi ya walinda amani majira ya saa 7:30 usiku. Kambini walipokelewa baada ya Zedi kujitambulisha na utambulisho wake ukathibitishwa. Walipewa sehemu ya kupumzika ili kungojea mapambazuko na wajue ni kitu gani cha kufanya. Kwa Zedi Wimba ilikuwa ni nafasi adhimu kuingia kwenye operesheni maalum iliyokuwa imemweka Kongo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Operesheni hiyo ndio iliyomfanya ajue Katanga ni mji wa kifo, ni ama heri au shari, ili mradi kila mmoja atetee upande wake. Damu ikamwagika, watu walipata mhaho wakahaha. Wakati Zedi akipumzisha mbavu zake baada ya heka heka za saa kadhaa, mwenzake ambaye hakujua alipokuwa alikuwa akikabiliana na jambo wakati huo, jambo lenye jambo ndani yake. Mchezo ukanoga ndani ya Katanga. Honda Makubi alishika bastola yake tayari kukabiliana na yeyote ambaye angelipanda kuchungulia. Hakuwa tayari kukamatwa kizembe. Akiwa ni mwenye utulivu mkubwa, masikio yake yalikuwa chonjo kusikia mazungumzo baina ya dereva mmoja wa watu waliokuwa wamesimamisha zile gari. Wakati huo huo, alisikia vishindo vya wengine wakilizunguka lile gari, na mmoja alianza kujaribu kupanda upande wa nyuma ili aweze kuona kilichokuwa kimebebwa nyuma ile gari. Hakuna namna, Honda alijisemea huku akibana kidole chake na kuondoa kilinda usalama kwenye bastola yake, huku kidole kingine kikiwa karibu na kifyatulio. Wakati wowote alitarajia bastola yake icheue risasi na kusambaratisha vichwa vya watu wale. Wakati akijiandaa kuanzisha varangati, alisikia wale jamaa wakiitana kwa lugha ya Kifaransa, kisha gari ikawashwa. Honda alishusha bastola yake huku akishukuru kwa safari kuendelea bila kikwazo. Pia alishukuru kwa kuwa uwepo wake haukuwa umetiliwa shaka na mtu yeyote. Safari iliendelea hadi sehemu fulani iliyokuwa imechangamka kiasi. Licha ya kuwa ilikuwa ni usiku, lakini sauti za muziki na kelele za watu vilisikika. Honda aliinuka na kunyanyua kichwa chake kutazama nje, na aliweza kushuhudia maduka yakiwa wazi na watu wakiwa wanapata huko na huko, na watu wakiwa wanapita huko na huko. Tanganyika, alijisemea baada ya kuwa amefahamu sehemu ile ambayo ilikuwa ni miongoni mwa sehemu chache zenye amani ndani ya Katanga. Hakuwahi kujua ni kwa nini sehemu kama ile ni salama zaidi kuishi na kufanya biashara, wakati ilikuwa katikati ya sehemu zenye machafuko ya kila mara. Pengine usalama ilikuwa ni sababu ulikuwa ni mtaa ambao ulikuwa kilomita 1 kutoka ilipo kambi ya jeshi. Haikuwa ajabu kukutana na mwanajeshi nyakati za usiku au mchana akifanya mahitaji yake bila wasiwasi na akiwa amevalia gwanda lake na silaha pembeni. Safari yangu itabidi ishie hapa, aliwaza wakati aliposikia gari ikiegeshwa pembezoni mwa barabara na kuzimwa, kisha dereva na watu wengine waliokuwa kwenye kibini walishuka, huku wale waliokuwa kwenye gari iliyokuwa ikiongoza msafara wao wakiteremka na kuvuka upande wa pili wa barabara na kuelekea kwenye mgahawa fulani ambao haukuwa mbali na barabara. Honda aliinua kichwa chake na kutizama nje ili kuhakikisha usalama wake. Akainuka na kukaa, kisha akazungusha shingo yake na kutizama pande zote ili kuhakikisha usalama. Alipoona watu wanaendelea na mambo yao bila kuzingatia zile gari, alishika bomba la Iveco na kurukia nje upande wa kushoto wa barabara ili wenye gari wasimuone. Alipohakikisha ametua salama chini, hakutaka kusubiri. Haraka alitoka barabarani na kuvuka kuelekea sehemu iliyokuwa na maduka. Alijifanya kuulizia kitu dukani, kisha akaondoka na kuingia kwenye kichochoro kilichokuwa na giza hafifu.
Alisimama na kugeuka kutizama pale zilipokuwa zile gari mbili na moja ikiwa ya kijeshi. Wanajeshi wanahusika kwenye hili. Kwa nini gari zao zinatumika na wanaozitumia hawana wasiwasi kabisa? Je, ni wanajeshi? Alijiuliza maswali mengi bila ya kupata majibu, na wakati huo huo aliweza kumwona mmoja wa watu waliokuwa kwenye zile gari akivuka barabara na kuelekea kwenye maduka ambayo alikuwa karibu nayo. Huyu mtu anaonekana kujiamini sana, aliwaza huku akimtizama jamaa alivyokuwa akitembea kwa kujivuna, huku akiwa hana wasiwasi hata kidogo. Honda alitaka kumpata yule jamaa na alihitaji kujibiwa baadhi ya maswali yake. Alitafuta njia ya kumfanya ampate bila kuzua taharuki kwa watu wengine. Alijitazama namna alivyokuwa amevaa gwanda za jeshi, bastola yake ikiwa kiunoni na ala ya kisu akiwa ameibana kwenye mkanda kiunoni. Kama ni mwanajeshi ni rahisi kumnasa, aliwaza huku akificha bastola yake isionekane kirahisi. Kisha akachukua kisu na kukichomeka kwenye soksi na alikunjua mikono ya shati ili kujiondoa kwenye mwonekano wa ofisa anayejua namna ya kuvaa. Alipohakikisha mwonekano wake umevurugika, alijitokeza kwenye mwanga huku mpango wake ukiwa umetiki, kwa sababu wanajeshi wengi wa Afrika wanapenda kujikweza, hawataki kuona vazi lao linachezewa. Watakupiga au kukupa adhabu kali ambayo hawafaidiki nayo, ili mradi ni ubabe tu. Na pengine wakiona umewazidi maneno kabla ya kukushurutisha, wataanza kukuhoji maswali kama nani kiongozi wako, namba yako ya kazi, mkufunzi wako wa kozi ya kujitolea hadi kozi ya ajira, mliajiriwa wangapi, na maswali mengine yenye nia kukutia kwenye mtego wao ili wapate kukushurutisha. Bila wasiwasi alipiga hatua hadi kwenye dirisha la kutolea huduma na kuagiza sigara. Wakati mhudumu akihangaika kumhudumia, muda huo aliamua kuutumia kumtazama yule jamaa kwa macho ya kuibia. Alimwona namna alivyokuwa akimtazama kwa hila za kulitaka lile vazi alilokuwa amelivaa. Mhudumu alimpa sigara na kiberiti, akajiwashia na kusogea karibu na alipokuwa yule jamaa ambaye alikuwa ameganda kama sanamu la posta. Honda alivuta mikupuo kadhaa ya sigara na kutupa kipande kilichokuwa kimebaki, kisha alipiga hatua kuelekea kwenye kile kiuchochoro alichotokea awali. Nyuma yake yule jamaa alikuwa akimtazama kwa uchu wa kuadhibu mchezea gwanda za jeshi. Oya! Hatimaye yule jamaa uzalendo ukamshinda na kuamua kuita. Honda alijifanya kumpuuza na kuendelea na safari yake. Jamaa naye aliamua kumwongia huku akipandwa na ghadhabu kwa kuona amedharauliwa. Na kuita, kwa nini hutaki kuitii? Jamaa alikoroma huku akikimbia na nusu kutembea kuelekea kwenye ule uchochoro ambao ulikuwa na giza kwa sababu nyumba zilipakana hazikuwa zimemalizika. Kulikuwa na magofu yalionekana kutelekezwa. Honda alisimama na bila kugeuka alitega masikio kuzisikia hatua za mbaya wake. Naomba nione utambulisho wako. Jamaa aliunguruma huku akiendelea kumsogelea. Licha ya kukoromewa na kuulizwa maswali hapa na pale, lakini hakuna swali hata moja lililojibiwa. Ngoja nikuoneshe jambo. Jamaa aliunguruma huku akimshika bega ili amvute ageuke watazamane. Hakujua alikuwa akifanya kosa kubwa sana ambalo hakuwahi kupata nafasi ya kulijutia. Kwa wepesi mkubwa mkono wake ukadakwa kisha ukavutwa na kulazimisha mwili wake ugusane na mgongo wa Honda. Kisha akashikwa ukosi wa shati lake na kunyanyuliwa juu kama mfuko wa pipi na kubwaga chini kama mzigo wa ndizi mshale. Hakuishia hapo, alizungushwa mkono wake hadi ulipotoa mlio wa kuvunjika, kisha aliachwa apige kelele za maumivu. Hakuwa amejiandaa na shambulizi lile na kwa kasi ya namna ile. Honda alipofanikiwa kumdhibiti yule jamaa, aliwahi kumziba mdomo ili asiendelee kupiga kelele. Alimwongezea ngumi kadhaa kichwani zilizozidi kumchanganya yule jamaa. Alipohakikisha ameweza kumdhibiti kwa kipigo alichompa, alimshika miguu na kumvuta kuelekea ndani ya jengo lililokuwa pembeni. Ndani ya jengo lile kulikuwa na uchafu mwingi, ikiwemo mabaki ya chupa zilizopasuka na vipande vyake kusambaa hovyo, mkojo, kinyesi na vipande vya matofali ikiwa ni sehemu ya mapambo kwenye ardhi ya ile nyumba. Mburuzo ulisababisha yule jamaa apige yowe la maumivu kila alipochanwa na kuguswa na vipande vya chupa. Unaliaje hivyo kama mtoto wa kike anayebakwa?
Honda alimzodoa huku akimsindikiza na teke zito lililotua tumboni na kumfanya yule jamaa ajinyong'onyeze kwa maumivu. Hakumjali, aliinama chini na kuokota kipande cha chupa kukiweka shingoni kwa yule jamaa, kisha akakizamisha inchi kadhaa na kumfanya yule bwana atatarike mithili ya abiria wa Mbagala akikimbilia gari lililojaa abiria. Ukileta masiara na kuua kwa kukuchinja na hiki kipande cha chupa, Zedi alimwambia huku akimziba mkono ili asipige kelele. Kisha akaendelea, nataka majibu ya kila swali nitakalokuuliza. Ukikaiwa kujibu naizamisha kidogo kidogo. Nitahakikisha unakufa kwa maumivu ambayo hujawahi kuyapata. Alinyamaza kidogo na kumdhibiti ili asirushe miguu hovyo hovyo. Kwa nini mmemuua Kazenze? Nani aliyewatuma? Alimuuliza. Jamaa aliendelea kugugumia bila kuonyesha dalili ya kutoa jibu. Honda akamtandika makofi mawili ya nguvu na kuwahi kumziba mdomo huku akirejesha ile chupa shingoni na kuikandamiza kwa nguvu kuliko awali. Jamaa alitatarika mithili ya mtu aliyeingiliwa na siafu maeneo nyeti. Alitamani kulia lakini aliziba mdomo. Alitamani kupambana lakini maumivu ya mbavu na mkono yalimnyima fursa kufanya hivyo. Alibaki akitoa machozi kimya kimya kama kobe aliyemwona nyegere. Nani aliyotuma na mlitaka nini kwake? Aliuliza kwa sauti ya chini lakini yenye kusikika vyema na yule jamaa. Tulitumwa na kamanda, jamaa alijibu baada ya kupewa nafasi ya kusema. Kamanda nani? Honda aliuliza. Kamanda wa kikosi cha jeshi 134 Mitwaba. Jamaa alijibu kitu ambacho Honda alikuwa akijiuliza kuhusu gari la jeshi kutumika. Kuna kitu mlikuwa mnakihitaji kutoka kwake. Ni kitu gani? Alimuuliza kwa mara nyingine. Tulihitaji orodha ya watu waliofanikisha mpango wa kumkamata Master. Master? Master ni nani? Ponyo Matata Miolo. Kwa hiyo ninyi mnalipwa na serikali na bado mnalipwa na huyo bwana yenu, si ndio? Sisi huwa tunaagizwa tu. Anayehusika na anayelipwa ni kamanda wetu. Sisi watekelezaji. Kwa nini huwa hamkatai? Oh, ukikataa ni kifo. Lakini hujaniambia ni kwa nini mlimuua Kazenze. Yeye Kazenze alikataa kujiunga na Master. Lakini huyo Master si yuko gerezani? Alitolewa na wakubwa. Okay. Unaweza kuniambia ni kina nani hawa wakubwa? Siwafahamu. Sasa kwa nini Master anatafuta waliomchomesha? Mpango wake ni nini? Ili awe salama, anahitaji kuwaondoa waliomkamata. Mpango wake kwa sasa ni kufufua harakati zake na anahitaji Katanga ijitenge iwe nchi. Honda alikaa kimya kwa sekunde kadhaa kisha akasema, kwa kuwa umeshiriki ni lazima ulipe uovu wako, na hivi ndivyo wenzenu hufa huku nyie mkifurahia, alisema huku akikandamiza kipande cha chupa kuingia shingoni kwa yule jamaa. Alipohakikisha kipande kimeingia na hakuna uwezekano yule jamaa kupona, aliinuka na kukiacha kikiwa kimesimama shingoni, huku yule jamaa akikoroma na kujitikisa mithili ya mgonjwa wa kifafa. Honda aliondoka ndani ya lile jengo kwa kuruka dirisha na kutokea upande wa pili, huku akiwa amepata taarifa muhimu sana ambazo alizihitaji. Kwa nini zilikuwa muhimu? Zilikuwa muhimu kwa sababu uwepo wao ndani ya Kongo ulikuwa ni zaidi ya uelimishaji. Ilikuwa hivi. Miaka mitatu baada ya rais mpya kuapishwa, aliweka vipaumbele vyake, vipaumbele ambavyo vingelibadilisha taifa la Kongo kiuchumi na kijamii. Kiuchumi na kijamii, aligundua ilikuwa ni ngumu kubadilika kwa sababu moja kubwa: hakukuwa na amani. Na kama amani haikuwepo, ilimaanisha hata haki haikuwepo pia. Alianza kwa kuiweka sawa mifumo ya kiutawala. Aliwaondoa wale ambao hakuwa na imani nao. Akatangaza kuweka maridhiano na wapiganaji wa msituni. Baadhi walikubali na wengine walikataa. Waliokataa aliamrisha vikosi vya jeshi viingie vitani na kuvisambaratisha vikosi vya waasi. Alifanikiwa kwa asilimia ndogo, tofauti na matarajio yake. Alipofanya uchunguzi ni wapi anakwama, aligundua baadhi ya viongozi wa ngazi za juu wa kijeshi walikuwa wanufaika wakubwa wa pesa za damu kutoka kwa viongozi wa ngazi za juu za waasi. Ilihitaji kukata mzizi wa fitina kwa kuunda kikosi kazi ambacho kingeliweza kufanikisha ukamatwaji wa baadhi ya viongozi wakubwa wa vikundi vya waasi. Miongoni mwao ni Ponyo Matata Miolo.
ambaye alikuwa ameikamata Katanga yote na kuiweka chini yake. Alikuwa ameanzisha kauli mbiu ya Kata Katanga, akiwa na maana ya Katanga mpya. Taarifa zilieleza zaidi ya kwamba Ponyo ndiye aliyekuwa akitumika kuwalipa viongozi wengine wa vikundi vya waasi ili kuendeleza usumbufu kwa serikali. Swali ambalo wengi walijiuliza ni nani aliyekuwa akifadhili katika mpango wake huo? Ni nani aliyekuwa akipokea dhahabu, almasi, cobalt na madini mengine yaliyoporwa na Ponyo? Hakukuwa na wa kulijibu hilo swali zaidi ya yeye mwenyewe, na ili aseme ni lazima akamatwe, ateswe na wataje washirika wake. Operesheni ikaandaliwa na kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa vikundi vya waasi waliweza kuweka mtego na kumnasa akiwa na msaidizi wake. Wakati wakijiandaa kumfungua aliyoyafahamu, Wakati wakijiandaa kumfungua na kufahamu aliyoyafahamu, likazuka jambo. Wapigania haki za kibinadamu wa dunia walishinikiza apelekwe mahakamani ili ashitakiwe kwa makosa ya kivita haraka iwezekanavyo. Wakaweka shinikizo kubwa kiasi kwamba vyombo vikubwa vya dunia viliweka masikio na macho yao nchini Kongo. Kashikashi hizo ziliua lengo mama la kukamatwa kwa Ponyo Matata na msaidizi wake Badru Makwezi. Kesi ikaunguruma kwa siku chache na Ponyo alihukumiwa kifungo cha kunyongwa hadi kufa, lakini watetezi wa haki za binadamu walipinga hukumu hiyo kwa kusema inakiuka haki za binadamu na ilikuwa ni hukumu iliyopitwa na wakati kwa dunia ya leo. Rais na jopo lake hawakuwa na cha kufanya. Ili kuepuka kuzua migogoro na mataifa makubwa, bado alihitaji nguvu ya dunia ili kufikia matamanio ya kuifanya Kongo kuwa tulivu na yenye amani, nchi na wananchi wake wanufaike na mali zao. Licha ya kukabiliwa na changamoto hiyo, lakini operesheni yake ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Vikundi vilivyokuwa msituni vilianza kudhoofika kwa kukosa uwekezaji. Wapiganaji wengine waliamua kujisalimisha na kuweka silaha zao chini. Wakati kukiwa na matumaini makubwa ya kurejesha amani ndani ya Kongo, zikazuka tetesi za kufanyika mpango wa kumtorosha Ponyo Matata gerezani. Tetesi hizo zilifika kwenye dawati la ofisi ya rais. Alichakata mawazo na kuamua kushirikiana na washauri wake watiifu. Wakaja na wazo la kukusanya vijana wengi waliokuwa wakifanya kazi na Ponyo. Wakisha kusanywa, wapewe kambi na waanze kufundishwa, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kumtega Ponyo na washirika wake. Walibashiri ya kuwa endapo kweli angelitolewa gerezani, ni lazima angehitaji nguvu kazi ya kuendeleza mpango wake, na kwa kuwa kundi lake lilikuwa limesambaratika, ingelimuia ugumu kuwatafuta moja kwa moja ili kurejesha nguvu, na kwa sababu ya muda, sehemu pekee ambayo angelihitaji kuifikia kwa haraka ni ile kambi ambayo vijana wake walikuwa wakipewa elimu. Hapo ikazaliwa wazo jingine ambalo lilikuwa ni kuwatafuta watu maalum wa kufanya ile kazi kwa kivuli cha ualimu wa afya ya akili. Majina yalipendekezwa kutoka Tanzania na utaratibu wa kawaida ulifuatwa kutoka pande mbili za serikali, na vijana wawili wakatumwa kuifanya kazi ile, huku wakitakiwa kuhakikisha wanajua nyendo zote za Ponyo, wajue watu muhimu anaoshirikiana nao ndani na nje ya serikali, kisha wamkamate akiwa hai au mfu. Hivyo kurejea kwa Ponyo Matata kulikuwa tayari kumebashiriwa na kila alichokifanya kilishapigiwa hesabu, na tayari vijana wawili walikuwa kazini kuhakikisha wanazima mipango yote ya Ponyo Matata Myolo. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 7 ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Katanga, mji wa kifo. Tafadhali tukutane katika sehemu ya 8 tufahamu kilichoendelea baada ya hapa. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.